Asante, asante. Kama tulivyosema mwanzo kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba watu wengi sana wamekufa kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine, kati ya taifa la Ukraine hilo na pamoja na taifa la Urusi. Mpaka sasa bado vita vinaendelea, lakini wanasema kwamba tayari wanasema slow but sure, slow but sure kwa upande wa Urusi kwamba amekuwa akipiga hatua ndogo ndogo kwa uhakika zaidi, kwa sababu ni bado sehemu ndogo sana ili akamilishe uchukuzi wa eneo lote la Donetsk, eneo lote la Donbas, kwa maana kwamba Luhansk na Donetsk. Tayari kwamba mpaka sasa tunavyoongea, kama tulivyosema mwanzo kwamba 20% ya eneo lote la Ukraine limechukuliwa na vikosi vya Urusi, 20%, ambao baadhi ya wataalamu wanasema kwamba ni zaidi, ni sawa na ukubwa wa eneo lote la Burundi, ni sawa na ukubwa wa eneo lote la Rwanda, ama ni sawa na ukubwa wa nchi ya Ubelgiji. Eneo hilo lote limechukuliwa na vikosi vya Urusi, na bado mapigano yanaendelea makali mno. Na pia labda tuseme kwamba tayari Ukraine ameshaongezewa nguvu sasa. Dunia ilitamani kuona vita vinaisha. Dunia ilitamani kuona vita vinafika tamati, lakini je, Zelensky yuko tayari kuachia eneo lake liende? Je, na Urusi yuko tayari kusitisha vita? Maana Urusi akiacha vita, akasema kwamba Urusi akirudisha majeshi yake atakuwa ni kwamba ameshindwa vita, na Urusi hataki kushindwa vita. Urusi anataka kuendelea na vita, na lengo la Urusi ni kuchukua eneo lote la Donbas lote hilo, kama alivyofanya mwaka 2014 alichukua Crimea kimabavu, na mpaka sasa hivi tunavyoongea Crimea ni sehemu ya Urusi, iko wazi. Na tuhuma zimekuwa nyingi mno. Umoja wa Kimataifa umekuwa ukimlaumu Vladimir Putin, na pia baadhi ya mashirika makubwa akimlaumu Putin, na vile vile kwa sababu vita vya Urusi ndio vimechangia pakubwa kwa kuyumba ama kufa kwa uchumi wa dunia. Lakini pia wanasema uhaba wa chakula duniani umechangiwa na pia na vita vya Urusi na Ukraine, uhaba wa chakula duniani. Japo hili sasa hili limekaa kipropaganda zaidi, hili limekaa kinafiki zaidi, hili limekaa kinyang'au nyang'au, kwa sababu ukiangalia wazi kwamba maana paka si wa Afrika pia kweli nchi Urusi na Ukraine wanapigana, na maana paka Afrika pia tuna uhaba wa chakula, yani mpaka Afrika tuna uhaba wa chakula. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba kama ni hivyo basi Waafrika wana changamoto kubwa sana. Waafrika kama Waafrika wana changamoto kubwa sana, sababu haiwezekani vita vya Urusi na Ukraine vikasababisha Waafrika tufe na njaa, kitu ambacho hakiwezekani, yani hakipo. Kwa sababu gani? Ukraine peke yake hawezi kulisha Afrika. Afrika tuko bilioni 1.4 na viongozi wote wapo na ardhi ipo na pesa zipo, watu wenye nguvu wa kufanya kazi ya kulima wapo. Kwa hiyo useme kwamba tuna sisi Afrika tunakufa na njaa, hapana. Ila Umoja wa Ulaya wote na Marekani kote kule, lakini kuna ambao wanasema kwamba hii shida ya njaa hii ni njaa ya michongo. Hii tatizo la njaa liko kimichongo, kwa sababu huenda pia Marekani ananufaika sasa hivi kupitia janga hili la njaa. Marekani ananufaika kwa sababu yeye ndio anasema kwamba hata pia kupanda kwa bidhaa, kupanda kwa vitu bei juu ni Marekani amefanya hivyo ili anufaike zaidi, ili apige hela zaidi. Hata vita kuendelea kupigana huko Ukraine mpaka sasa hivi, anapeleka makombora masafa marefu nchini Ukraine ili yeye aendelee kunufaika zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi Marekani ndo ameikopesha Ukraine pesa nyingi sana. Marekani ndo anaongoza kupeleka silaha nchini Ukraine. Na pamoja na Ujerumani, lakini Ujerumani amesita. Sasa vita vitaishije? Kwa sababu Marekani bado anapeleka silaha. Manake Marekani anataka Ukraine aendelee kupigana kulinda majimbo yake. Lakini pia Urusi, je? Urusi yuko tayari? Urusi yuko tayari na aitangaza kwamba huenda akaongeza. Putin anasema hivi, akiendelea kuchokozwa, Marekani akiendelea kupeleka silaha zake nchini Ukraine pamoja na Ujerumani na Uingereza, basi ataanza kushambulia mataifa maeneo mapya, kwamba huenda tutegemee kwamba maeneo mapya mengine yataanza kuvamiwa. Na mpaka sasa hivi nazoa huko Mariupol miili ya watu ilikuwa imekwama, watu wanaokotwa huko wanavutwa kwenye vifusi, miili ya watu 50 kwenda 200. Kwa watu waliokufa ni wengi, lakini hatuwezi kuambiwa kwa sababu maeneo yote ambayo watu wamekufa huko kuna mapigano makali mno. Sasa kama Marekani anaendelea kupeleka silaha, maana usitegemee vita vikaisha leo. Kama Uingereza anaendelea kuiunga mkono na kuisupport Ukraine, usitegemee vita vikaisha leo, na Urusi hawezi kurudi nyuma.
Hawezi kurudi nyuma. Urusi anasema basi hawezi kukubali. Urusi atakubali pale tu ambapo atakamilisha kuchukua maeneo yake yote ya Donbas yote ikiwa chini yake, basi Urusi atasogea mbele kama kilomita 4 ili kuweka ulinzi. Kuweka ulinzi. Kwa Urusi, lengo la Urusi ni kuchukua eneo lote lile la Donbas na maeneo mengine kama Mariupol, kama Odessa huku tayari ameshadhibiti kwa kiwango kikubwa pamoja na Kharkiv. Kwa lengo la Urusi ni kuchukua hilo eneo ama kuilazimisha Ukraine ikubali. Yaani Ukraine akubali akatae, lazima Urusi achukue hayo maeneo. Yaani Zelensky akubali akatae, Marekani akubali akatae, lakini Urusi, lengo la Urusi ni kuchukua hilo eneo. Hawezi kuacha vita vikaisha hivi kienyeji. Hawajaifanya hivyo. Mwaka 2008 nakumbuka Urusi alivamia Georgia. Wakapiga Georgia pale kwa muda wa mwaka mmoja, wakachukua jimbo la Ossetia na jimbo lingine hapo kama alichukua. Angalia 14 alichukua Crimea. Hakurudi nyuma, akapiga chukua Crimea. Angalia miaka 2000 na miaka 99 huko Chechnya, akapiga akachukua Chechnya. Kwa hiyo Urusi hajawahi kuacha na hawezi kuacha, na msitegemee Urusi ataacha. Kwa hiyo japo maombi ya watu wengi, mtazamo wa watu wengi, imani ya watu wengi walitaka kuona kwamba basi angalau basi vita viishe, sababu watu wanakufa. Wakimbizi wamekuwa wengi, zaidi ya watu milioni 15 wamekimbia nchi. Katika raia milioni 44, raia milioni 15 wamekimbia nchi yao na wengine wamekufa wengi sana. Na Urusi pia amepoteza wanajeshi wengi sana, lakini bado Urusi lengo halijakamilika, lengo halijatimia. Hasa mwisho wa siku dunia imekuwa iko hapa katikati, sintofahamu, maisha yamekuwa magumu na uchumi wa Ulaya umeyumba kwa kiasi kikubwa, mfumuko wa bei umeyumba, na tutegemee kuongezeka kwa maskini wengi barani Ulaya, tutegemee kuongezeka kwa maskini wengi Afrika, tutegemee kuongezeka kwa maskini wengi Marekani, tutegemee kuongezeka kwa maskini wengi Ukraine, tutegemee kwa uchumi wa Ukraine kufa, kwa sababu mpaka sasa hivi wanasema asilimia 50 ya uchumi wa Ukraine umeshakufa. Sasa tufanyeje? Sababu je, vita vitaisha? Vita vitaisha? Jibu ni kwamba hatujui, mimi na wewe sijui kama vitaisha, lakini ni mpaka pale Urusi atakapona Marekani akipeleka nguvu zaidi, vikosi zaidi vikipelekwa, silaha nyingi zikipelekwa zaidi nchini Ukraine, tusitegemee vita kuisha leo. Lakini pia Urusi akifanikiwa kuchukua hayo maeneo yake yote, basi huenda pia akaweka ulinzi na akatangaza kusitisha vita. Kwa hiyo ni mpaka pale Urusi atakapochukua maeneo yote hayo anayoyataka, ndipo Urusi atatangaza kusitisha mapigano ama vita. Zitakuwa ramsha ramsha za hapa na pale, ndio maana kuna ambao wanasema kwamba hivi vita vinaweza vikachukua mwaka mmoja na zaidi, endapo tu Marekani ataendelea kusupport Ukraine, kuipa silaha Ukraine, kuipa pesa Ukraine na Uingereza, basi hivi vita vinaweza vikachukua zaidi ya mwaka. Zaidi ya mwaka. Na uchumi wa Urusi anaweza akapiga na zaidi ya miaka miwili mpaka mitatu. Kwa hiyo bado na huenda pia vita hivi tumeshuhudia pia kuna mnamo tarehe 9 tumeshuhudia mazoezi ya kijeshi ya NATO, vikosi zaidi ya wanajeshi kuelekea 8,000 mpaka 10,000 wamefanya mazoezi makubwa sana ya kijeshi huko Ulaya ya Mashariki. Kwa kama chokochoko zitaenda, huenda vita hivi vikapanua mipaka, vikavuka mpaka maeneo mengine. Lakini hatuombi kwa sababu ikishakuwa hivyo inakuwa ni vita vya tatu vya dunia. Hatuombi hilo litokee. Na vile vile Urusi ameendelea kuonya na kuonya na kuonya. Na jamaa anapoonya huwa anachukua hatua kadha wa kadha. Na mpaka sasa hivi Urusi ameshaongeza vikosi. Hasa kama Urusi anaongeza vikosi, ndio kama Urusi anaongoza vikosi, kama Urusi anaongoza vikosi mpaka sasa, ameongeza vikosi vya kutosha. Anaongeza wanajeshi Urusi mpaka sasa hivi. Na bado anazidi kusonga mbele mpaka sasa hivi. Unafikiri lengo la Urusi ni nini? Lengo la Urusi sio kupigana vita. Vita vina malengo. Lazima kuwe na malengo ambayo Urusi amejiwekea. Na malengo ambayo Urusi amejiwekea ni kuchukua eneo lote la Donbas. Kuchukua eneo lote la Donbas, ambao huko kuna Warusi wengi sana, kuna raia wengi sana wanaongea Kirusi. Na kumbuka jimbo la Donbas kuna waasi waliojitenga mwaka 2017 ambao wanaungwa mkono na Vladimir Putin kwa muda mrefu sana. Sasa kama Urusi ameongeza vikosi, kama Marekani anaongeza silaha za masafa marefu, silaha zinazoweza kushambulia kilomita 50 mpaka 70 mpaka 80. Uingereza pia ana mpango kutuma silaha zinazoweza makombora yanaweza kushambulia kilomita 50 mpaka 70 mpaka 80. Je, vita vinaweza vikaisha kweli kesho? Vita vinaweza vikaisha kesho? Jibu ni hapana, vita haviwezi kuisha kesho wala leo, kwa sababu tayari tunaona wazi kwamba bado mataifa makubwa yanaendelea kuchochea. Sasa swali ni kwamba je, Uingereza na Marekani watachochea vita mpaka lini?
Uingereza na Marekani watachochea vita mpaka lini? Kwa sababu mwisho wa siku utafika siku watachoka, kwa sababu Urusi anajua wazi katika fikra za Vladimir Putin, anajua wazi ya kwamba hapigani na Ukraine. Urusi anaelewa wazi kwamba anapigana na mataifa zaidi ya 40, ikiwemo mataifa 30 ambao ni wafuasi wa NATO na mataifa mengine 10 ambao ni wapambe nukta wako pembeni hapo. Kwa sababu Urusi anajua wazi hapigani peke yake. Nakumbuka hivi Urusi sio vita kamili, na huenda Ukraine akiendelea kupambana, akiendelea kupokea misaada, akiendelea kupokea silaha Ukraine kutoka Marekani, kutoka Uingereza sijui na Ujerumani ambao pia naona wanayumba yumba. Ujerumani kama wana sita sita, yani staki nataka. Ujerumani mara wamepeleka silaha, mara wameahirisha, mara sasa huenda akiendelea hivi, huenda Urusi pia akaja akatangaza vita kamili. Vita kamili dhidi ya Ukraine, kwa sababu sasa hivi kumbuka ni operation inafanyika. Operation ambayo hatujawahi kuishuhudia katika historia. Operation ambayo Urusi anaifanya Ukraine hatujawahi kuishuhudia, ni operation kubwa mno. Hatujawahi kuishuhudia katika historia tangu mwaka 1945. Ni operation kubwa, hatujawahi kuishuhudia. Sasa tumlaumu nani? Vita vitaishije? Vita vitaisha tu pale pale Zelensky anapokubali kwamba tusitishe vita, tukae mezani, aachie Donetsk, aachie Donbas. Kwamba hii Donbas basi nimekubali baba, nimekubali baba, Donbas ni ya kwako, akubali matokeo baada ya kipigo cha muda mrefu. Na pia Urusi vile vile aone kwamba ameshapoteza wanajeshi wengi sana, ameshapoteza uchumi wake sana. Lakini pia mwenyewe pia Urusi, sababu Urusi hawezi kuachia hapo alipoishia. Urusi anataka kwenda front, anataka endelee kwenda front, sababu la Urusi uchukua hiyo Donbas. Kwa Urusi yeye atakapokamilisha kuchukua Donbas ndani ya siku 7 au 10 kutoka hapa hivi tulivyo sasa, basi Urusi huenda akafanyaje? Huenda akapunguza ama akasitisha mapigano baada ya kuchukua Donbas, sababu swala la mazungumzo limeshakufa mpaka sasa hivi. Na wanasema kwamba usitafute amani wakati wa vita. Kila siku wanawaambia watu kwamba usije ukatafuta amani wakati wa vita, na usije ukatafuta vita wakati wa amani, kwa sababu haiwezekani. Vita vikishaanza tu, amani hapo inakuwa ni ngumu kutafutwa, na vita vikiwa vipo ni ngumu kuchochea vita. Lakini mazungumzo yanapokwama, mazungumzo yanapofeli, basi inakuwa ni rahisi sana kwa vita kuendelea ama kutokea. Kwa mazungumzo ya kwanza amefeli, na Urusi amesema ametumia miaka 10 kutafuta amani na Ukraine, kuongea na watu wa Ukraine, lakini serikali za Ukraine zimekuwa zikimpuza, akiwemo Petro Poroshenko, rais ambaye alitoka madarakani mwaka 2019, ambaye kwa ni kibaraka. Kitu cha ajabu sana ni kwamba hii Ukraine imekuwa ikiongozwa na vibaraka kwa muda mrefu, ambao vibaraka hawa wamekuwa wakitumika na Marekani kuihujumu Urusi, kuihujumu Urusi. Sasa mchezo ni kwamba mbinu pekee ambayo Urusi ameiona, mbinu pekee ambayo Ukraine nani Vladimir Putin ameiona ni kuingia vitani, kutumia mtutu wa bunduki. Kwamba sasa tuone itakuwaje kutumia mtutu wa bunduki. Na ikumbukwe pia ndugu zangu kwamba Urusi ni moja ya taifa kubwa sana, taifa kubwa sana kiuchumi, taifa kubwa sana kiteknolojia, taifa kubwa sana kijeshi. Sasa uchumi wa Urusi ni uchumi ambao Urusi anaweza akapigana miaka 3 mpaka miaka 6, ndio uchumi wake huo. Nakumbuka hawajaingia vitani, hivi sio vita kamili. Vingekuwa vita kamili, vitavyoongea Ukraine ingekuwa haipo tena. Ile ni operation tu. Ni operation ambayo anaifanya, operation ya kawaida. Na raia wa Urusi wameambiwa this is just an operation. There's no war in this place, just an operation. Kwa raia wameambiwa hii ni operation, wasijali. Lakini pia kuna makosa ambayo Urusi ameyafanya mwanzoni, ambayo baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa visema kwamba kuna makosa ambayo makosa ya kiintelijensia, makosa ya kivita Urusi ameyafanya hapo katikati bila yeye kujua kwamba alipeleka wanajeshi mwanzoni kabisa kipindi wanavuka mpaka kuingia Ukraine, kwamba Urusi alipeleka wanajeshi ambao hawakuwa na uzoefu wa kivita, wanajeshi ambao walikuwa ni vijana wadogo wadogo, hawajui maana ya vita. Lakini angekuwa amepeleka wanajeshi wazoefu tangu mwanzo, basi tungekuwa tunaongelea mambo mengine hivi ninavyoongea na nyinyi. Lakini hata hivyo tuendelee kuwa na imani kwa wale Wakristo ambao mnamuomba Mungu wenu wa Wayahudi huko. Mnaweza mkaendelea kuomba tu kwa sababu mnaamini hivyo ili vita viishe. Lakini pia utaomba vita ambavyo havikuhusu, sababu vita pia vya Ukraine havituhusu. Vita vya Urusi na Ukraine havituhusu kama Waafrika. Sisi tunahusika vipi huko? Kwa sisi katika ukuu wa Mwafrika Tunasema basi waache manyang'au waendelee kuuana, waache manyang'au waendelee kuuana katika ukuu wa Mwafrika, sababu wameyataka wao. Wasema mwenye kulitaka, mwenye kulitafuta, mwenye kulipata, mwenye kulikoroga, mwenye kulinywa. Wameshalikoroga, acha walinywe na acha wauane, kwa sababu sisi ni kwamba je, Waafrika hatuwezi ingilia huko, hatuna uwezo huo. Ndio maana hata huyu alivyoenda huyu mwenyekiti wa Afrika Macky Sall, rais wa Senegal, akasema kwamba Urusi tunatusaidia, Afrika tunakufa njaa. Imagine mwenyekiti wa Umoja wa Afrika anapata nafasi nyeti, nafasi ya muhimu ya kuongea na Vladimir Putin, anamwambia masuala ya njaa. Maana Afrika tunakufa njaa, tuko bilioni 1, tunakufaje njaa kama Afrika? Tutalialia njaa tena sisi tulie njaa kwa vinchi vidogo vidogo kama Ulaya? Tulie njaa kwa vinchi vidogo vidogo kama Ulaya? Tulie njaa kwa sababu ardhi ya Afrika tunayo. Mito tunayo, nguvu kazi watu tunao, wako bilioni 1.4. Unaenda kulia njaa mbele ya Putin. Kwa hiyo sisi ni wapenzi tu, wapenzi watazamaji, na vita vya Urusi na Ukraine havituhusu, isipokuwa tu kwamba wazungu wana kasumba moja ya ajabu sana. Wazungu wana kasumba moja ya hovyo kwamba matatizo yao wanataka wafanye pia yao ya kwetu. Yani vita vya Urusi na Ukraine wanataka wafanye vile vya kwetu. Nimesikia huko Joe Biden amepitisha sheria ya kuwabana wa Afrika wasiweze kushirikiana na Vladimir Putin. Na hii naona ni baada ya tu ya Macky Sall kwenda kumtembelea Vladimir Putin. Biden amepitisha sheria ya kuwabana wa Afrika. Yaani sasa Marekani wanatupangia sisi maisha. Kama ilivyo kawaida yao, wamekuwa wakitupangia maisha kwa muda mrefu, kwamba sisi ni watu ambao ni manyang'au. Sasa Marekani anatupangia sisi maisha. Nimesikia tu wazi kwamba huko kuna sheria imepangwa, imepitishwa Marekani, viongozi wa Afrika wasiwe na uwezo wa kwenda kuona na Putin au kufanya chochote na Vladimir Putin. Yaani vita ambavyo havituhusu tunahusishwa kwa lazima. Haya, kwenye mkutano wa kwanza wa Umoja wa Mataifa tulienda wa Afrika tukapiga kura ya kuto kufungamana upande wowote ule. Mkutano wa pili pia Baraza la Umoja wa Mataifa tulienda pia tukapiga kura ya kwamba Afrika hatufungamani na upande wowote ule. Lakini watulazimisha, Zelensky anataka kuongea na Umoja wa Afrika, wanatulazimisha. Yani matatizo yao wazungu wanataka yao ya kwetu sisi. Uchumi umeyumba huko kwao, wanataka uyumbe mpaka Afrika. Yaani ni kwamba Afrika imekuwa ni bendera fuata upepo. Kama kumbi kumbi tuko nyuma ya wazungu, kama kumbi kumbi tuko nyuma ya wazungu, kama kumbi kumbi tuko nyuma ya wazungu. Viongozi wa Afrika amkeni. Amkeni viongozi wa Afrika, amkeni viongozi wa Afrika, amkeni.